Taarifa tulionayo, lakini pia imekuwa ni nafasi ya kujiamini kwingi kabisa kwa Godbless Lema ambaye yeye kama yeye amekuwa ndani ya mstari wa mbele na mstari wa juu kabisa kuweza kuongoza chama Chadema kwa kuweza kuweka wazi kabisa kwamba ni heri akafia barabarani, lakini sio kuondoka ndani ya chama Chadema. Hivyo imekuwa ni nafasi, lakini pia umekuwa ni msimamo mkali tena, ikiwa katika maandalizi ya mwaka wa uchaguzi ambapo kwa mwaka 2025 free and fair election, licha ya maandalizi ambayo inabidi yaweze kufanywa na vyama pinzani ambapo ni kwa huu mwaka 2024, lakini wao kama wao wanaamini kabisa kwamba kuna nafasi, lakini pia kuna changamoto ambayo inaendelea ndani ya taifa, hivyo kuna mwanya ambao wanaamini wa kuweza kutumia kuweza kuhakikisha kabisa kwamba bendera ya chama Chadema inasimama, lakini pia kuweza kuwa katika nafasi ambayo ni kubwa. Na of course nafikiri ni wakati mzuri na ni wakati ambao inabidi iweze kufikia kwamba kuwe na uhuru wa hata baadhi ya wananchi kuweza kuhakikisha kabisa kwamba na wao pia wanakuwa na nafasi ya kuweza kusikiliza zile hoja madhubuti, lakini pia na sera ambazo zitakuwa na ukingo mkubwa kabisa kwa mwaka 2025. Hivyo licha ya kila kiongozi atanadi sera zake na atazungumza mengi, lakini watu wa mwisho ama watu ambao wao ndo wana maamuzi ya mwisho.